To my heart. Somebody tell the Lord, Lord, minister to me. Minister to me, Lord. Speak a word to my heart. Lord, minister to me. Holy Ghost, minister to me. Minister to me, Jesus, minister to me. Minister to me. Minister, minister, Lord, minister. Rekakosi takapende Mantosi akaparatoria kambe. Rekakosi atayaparadisha na nameria. Lord, minister to my heart. Lord, minister to my heart. Minister to my spirit, Lord. Minister to me. China. In the name of Jesus, Lord, minister to me, Lord, minister to me. Can you speak? Can you stop talking and minister? Ask the Lord to minister to you. Lord, I want you to minister to my heart. Lord, minister to my heart. Minister to my heart, Jesus. Minister to my heart. Minister to my heart, Lord. My desire is you, Lord. My desire is you. My desire is you, Jesus. Minister to my heart. Minister to us, Lord. Holy Spirit, minister to us.
My Father, my God, we call you, O God, be with us, O God.
Lord, minister to our spirit. Lord, minister to our hearts. Holy Ghost, the Spirit that searches the heart of men, search our hearts and send a word for us. Send a word for us. Send a word for us. Send a word, God. I send a word for Kiganjo. I send a word for Kiganjo. I send a word for a lady in Kiganjo. I send a word, oh God. Yesu, tuma neno kwa ajili ya mama aliye Kiganjo. Atuma neno kwa ajili ya mzee aliye mahali hapa Kiganjo. Atuma neno Bwana kwa ajili ya mwanarika aliye Kiganjo. Tuma neno lako Bwana na unene na mioyo yetu Bwana. We give you praise, Lord. We give you honor and we give you the adoration because you are God and none is like you. All the glory is to you. All the honor is to you. Shatatoza talemanosi katalebredasi paranosi manosa yatakapredegedisha televenanosi. In the name of Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jehovah God. We give you praise and we give you glory. In Jesus' name we make a prayer. In the name of Jesus we make a prayer. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
We are not orphans. Bwana asifiwe.
Amen.
We are not what?
Orphans.
We have a father.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
First, we are from PEFA Mountain Movers.
Hey.
Bwana asifiwe.
Amen.
That the Lord has said, that Zerubbabel said, who are you, great mountain?
Yes.
You shall be flat.
Yes.
So we are the ones who move the mountains around here.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
And we don't move the mountains alone.
Yes.
We have a father.
Yes.
We are proud we have a father.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
And we want to welcome our father.
Yes.
As he comes atuletee mnenaji wa siku ya leo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
You can see our father there. Are you celebrating? Celebrate our daddy. See how he's coming. Our father is coming. He moves mountains. Kaya. We want to welcome Pastor James. Praise the Lord.
Amen.
We want to welcome Pastor James.
Yes.
As he comes, and from there, atatukaribishia mnenaji. Can you celebrate this grace? Celebrate the grace. Celebrate this grace. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi nipungie mkono wa salamu za upendo wa Kristo mahali popote huko in Jesus' mighty name.
Amen. Amen.
Mimi naitwa Pastor Kim Na mimi nahubiri na kanisa la Pefa. Kanisa la Pefa liko tu hapa karibu, ni jirani tu, liko tu pale after umepita ule mti hapo mbele kidogo, ukiendaenda hapo utakuta ubao wetu pale. Ukiuliza pale hapo tu chini kidogo utatukuta mahali pale. Hii ni kanisa ambalo ni kanisa tunafunza neno la Mungu na kanisa ambalo tunapenda watu. Bwana asifiwe. Na pia ni kanisa ambalo hatutapeli watu. Ni mahali ambapo tuna make the true and quality disciples.
Yes.
Kwa hivyo tungependa kuwaalika. Kitu ya kwanza tuwaalike.
Yes.
Tamani siku moja ushiriki nasi mahali pale.
Yes.
Tamani siku moja uabudu nasi mahali pale.
Yes.
Na Mungu ataweza kukubariki.
Amen.
Jambo lingine ni ya kwamba sisi ni kanisa ama sisi ni ushirika ambao uko na upendo.
Yes.
Sababu ambayo imetuleta hapa sio ati hatuna mahali pa kwenda. Tuko naye leo ni weekend. Tungetembea na jamii zetu.
Yes.
Tungetembea na marafiki.
Yes.
Lakini tukaamua tuache kazi zetu na tuache shughuli zetu, tukuja mahali hapa kuwaletea Injili.
Yes. Yes. Amen.
Huo ni upendo mkubwa.
Yes.
Huo ni upendo mkubwa. Kwa hivyo watu wa jirani zetu na wapendwa wetu, tungetaka mjue ya kwamba tunawapenda.
Yes. Yes. Kabisa.
That is why tumekuja mahali hapa tuwaonyeshe upendo.
Yes. Yes.
La mwisho, ili nilete mnenaji wa neno, ni swali kwako. Ni swali kwako. Ningetaka kukuuliza swali. Sijui kama ushawahi jiuliza ni kwa nini yule tajiri alimuomba Abrahamu amruhusu ule Lazarus ampatie tone la maji, amutilie tu tone la maji katika ulimi wake. Sijui kama ushawahi jiuliza hiyo swali. Leo ningetaka ujiulize hiyo swali. Tone la maji ni neno la Mungu. Neno la Mungu liko referred as the water. Na sababu ambayo huu tajiri anaomba maji ni kwa sababu duniani alipatiwa maji na watu wengi na wahubiri wengi, lakini akakataa yale maji.
Yes. Yes.
So alipoenda kuzimu, kitu ya kwanza alitamani ni tone la maji.
Yes. Yes.
Ile neno alikataa ndio tone la maji. Kule kuzimu hakuna, kuna scarcity of the word of God, not scarcity. There is no word of God. There is no even the mass messenger to give you a word, to give you just a word.
Yes.
So unapofika kuzimu, kitu ya kwanza unatamani ni tone la maji.
Yes.
Ile kitu uliishi kupewa ukakataa. Ukifika kuzimu ndio itakuwa ya kwanza kutamani.
Yes. Ah.
Kutamani.
Hey.
Ndiposa anasema yule tajiri, anasema sina kuomba tu ukubali nitoke tu angalau ni dakika moja, niende nikawafahamishe ndugu zangu na dada zangu ili wasikuje huku niko.
Yes.
Akaambiwa hata huko wako kuna manabii, kule wako kuna walimu, kule wako kuna wainjilisti.
Yes. Yes.
Wasiposikia watakuja tu mahali huko.
Yes. Ah.
Alitamani sana watu wao, jamii zao, jamii yake, kusiwe hata mmoja atakayooja kuzimu.
Whoa. Yes. Ah. Yes. Ah.
Siku ya leo tumewaletea tone la maji, tone la maji.
Hallelujah. Yes.
Na msione kama ni mzaha, kwa
Hallelujah.
Yes.
sababu hii tone kuna siku moja utaikumbuka.
Yes. Yes. Ah.
Ukiwa mahali useme kuna wakati nilipewa tone la maji na sikukubali.
Yes. Yeah. Yes.
Na ule hali utakuwa na kiu sana, ukitamani kama ninaweza rudi katika ile enzi.
Yes. Yes.
So hii enzi ni enzi za kupokea tone la maji.
Yes. Amen.
Kubali hii tone, tunakupatia kwa upendo.
Amen. Hallelujah.
Sijui kama utawahi kuwa umekula ukashiba. Maybe wakati wa sikukuu ulikula ukashiba, ukabakisha mpaka nyama, chapati, kuku, ukabakisha. Alafu tena siku ingine ukawa na njaa ile ya kuzidi kiasi. Alafu tena ukawa na wakati wa kukumbuka ile nyama ulibakisha wakati wa sikukuu, na unakumbuka mpaka supu ulikuwa wa red. Sasa uko na ile kumwaga mate, Ukikumbuka kama ninaweza rudi wakati wa sikukuu ambao nilibakisha nyama, nikabakisha chapati, hivyo ndivyo itakavyokuwa.
Yes. Yeah. Ah.
Wakati ambapo mtu ameoja kuzimu, anakumbuka nyakati za mhubiri akiwa kwa jukwaa juu, anasema ni heri nirudi katika zile nyakati, nyakati ambazo ninaona wahubiri wakiwa kwa jukwaa.
Yeah. Yes. Yes. Hallelujah. Yes.
Jameni, usichukue wakati huu ni kana kwamba ni wakati wa mzaha.
Amen.
Ichukue kama ni faida kubwa, kwa sababu hii habari itaokoa uhai wa mtu.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kama tuwasikia jameni, sijui kama tuwasikia jameni.
Yes. Yes.
La mwisho kabisa, understand this, ya kwamba unaweza ukasema wacha nigojee kidogo, kesho yaja, lakini kumbuka ya kwamba kesho haiko mikononi mwako.
Yes. Yes. Ah. Yes.
Ufai kupangia kesho.
Ah.
Kitu ya mwisho tunasemanga hivi, kuna hii mchezo inachezangwa kwa Kikuyu tunaitaka kamari, ile mchezo wa kadi pata kura ni kukure. Usikawahi cheza huo mchezo na maisha yako, usikawahi wekelea maisha yako ichezewe, kwa sababu hiyo maisha yako ikipita, ikikuliwa, ianguke upande wa setani, hautawahi ipata tena. Kwa hivyo okoa maisha yako na Mungu atakupenda na Mungu atakuokoa siku hii kwa jina la Yesu. Kwa hivyo ningetaka tuweze kumkaribisha mhubiri wetu wa siku ya leo. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu nipungie mkono kama uko tayari kumkaribisha mhuduma wetu wa siku ya leo.
Hallelujah.
Asante sana.
Jesus.
Ninataka tuweze kumkaribisha mhubiri wetu wa leo, sio mwingine ni Apostle Samuel, akaweze kukaribia mahali hapa tunapoimba huu wimbo, just a worship chorus, kwa sababu hatuna haraka, tuko kwetu, hatuna haraka hiyo mingi. Hapana, wacha tu giza iingie, hatuna shida na giza. Wewe wacha tu iingie, lakini tuko pale pa tunataka kufikia moyo fulani, kwa sababu sisi tuko pale pa kuindana na mioyo. Are we together? Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
In the name of Jesus. Hallelujah. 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 Mwokozi. Hallelujah. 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 Mwokozi. Hallelujah. Hallelujah. Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu, wakati huu ambapo mtume amesimama katika hii jukwaa ili akaweze kuleta neno lako kwa wengi, tuomba Bwana kupitia neema na kupitia nguvu za Roho Mtakatifu zikaweze kunyakua ushukani wakati huu na zikaweze kumiliki mji huu kwa jina la Yesu. Kila utawala wote wa kisetani twauteka nyara, kila operesheni yote ya kisetani katika maeneo haya twaiteka nyara kwa jina la Yesu Kristo. Anga hii kwa jina la Yesu twaiamurisha ikaweze kusikia na kuhisi na kutii neno la Mungu. Ardhi hii twainenea katika jina la Yesu. You have to obey the word of God. You have to submit in the name of Jesus Christ. Kila sikio na kila moyo ambayo uko katika maeneo haya, lazima uhisi, lazima utii, lazima unyenyekee katika neno la Mungu katika jina la Yesu. Wakati huu Bwana, mtumishi wako anapoendelea na neno, tumuombea neema, tumuombea mafuta ya Roho Mtakatifu, tumuombea usemi wa neno, tumuombea nguvu za Roho Mtakatifu anapoendelea, kwa maana wewe ni Mungu. Uinuliwe na utukuke, manake hii twaomba kwa jina la Yesu, tumeomba na tumeamini. Basi karibisha mtumishi wa Mungu kwa makofi mazuri in Jesus mighty name.
Amen.
Karibu sana mtume, in Jesus mighty name. Amen. Karibu sana. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Haleluya.
Haleluya.
Wewe unayenitazama nikumgie mkono wako hivi.
Ũrandora njoera guoko gwaku.
Mwathani Jesu agocwo.
Bwana asifiwe.
Wewe hau ũrĩ njoera guoko.
Wewe uko mahali pale, nipungie mkono.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Amarĩtwo njĩtagwo Samueli na ndĩ mũhonoku.
Majina anaitwa Samueli.
Jesu nĩ mwathani
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
na hunjagia ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Ngai tondũ kũrĩ kũrĩa ndutire.
Nahubiri nikiwa nimeokoka. Nampenda Mungu kwa sababu kuna mahali alinitoa.
Ndaigua tu kũmũgatha na kũmwambararia tondũ nĩ Ngai mũthingu.
Ninasikia tu kumsifu na kumuinua kwa sababu ni Mungu mtakatifu.
Niĩ nĩ ndĩ mũtumia na ciana ithatũ na Ngai akũrathime.
Mimi niko na mke na watoto watatu, na Mungu akubariki.
Leo tunaenda kukunenea neno ambayo itakuwa ni fupi sana
Ũmũthĩ nĩtũrathiĩ gũkwarĩria kiugo gĩgũkorwo gĩ gĩkuhĩ mũno, na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo.
na najua utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Mtu muovu
Mũndũ mwaganu nĩ arĩ mahũra maingĩ mũno.
ana mapigo mengi sana. Mtu muovu ana mapigo mengi sana.
Mũndũ mwaganu nĩ arĩ ndirũ nyingĩ mũno.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa sababu mtu muovu hakuna wakati wanaanza mambo mema.
Nĩ tondũ mũndũ mwaganu gũtirĩ hĩndĩ eciragia maũndũ mega.
Mtu wote muovu hakuna siku anaanza kutenda mambo mema.
Mũndũ wothe mwaganu gũtirĩ hĩndĩ angĩka ũndũ mwega.
Mtu muovu katika biashara
Mũndũ mũũru thĩinĩ wa biacara
afikiri venye biashara mwenzi itasimama,
ndeciragia ũrĩa andũ biacara ũcio marigainie ĩngĩrũgama.
eciragia ũrĩa biashara ũcio ũngĩ ĩngĩgũa.
Anafikiria tu vile inaweza anguka.
Mũndũ wothe mwaganu e thĩinĩ wa wĩra ũrĩa arutaga, meciria make matiroraga wĩra ũcio, maroraga maũndũ marĩa mangĩ ũrĩa mangĩthũka, aroraga ũrĩa andũ angĩ mangĩhara, aroraga andũ arĩa angĩ mangĩthira, tondũ njĩra ciake nĩ cia ũũru.
Yoyote muovu katika kazi yote anayofanya, fikira yake angalie ile kazi, anaangalia tu vile mambo mengine inaweza anguka, anaangalia tu vile wengine wanaweza hara, anaangalia vile watu wanaweza isha, kwa sababu njia zake ni za uovu, na kwa sababu anapenda uovu, anapenda tu mambo ya uovu,
Na tondũ nĩendete waganu rĩ, endete tu maũndũ ma kwagana, nendete gũthiĩ na njĩra yothe ya waganu, na nĩonaga maũndũ mothe nĩ mega.
anataka tu kutembea katika njia ya uovu. Yeye anaona mambo yote ni mazuri,
Ana thĩinĩ wa waganu ũcio ũrĩa areka, kũrĩ mũndũ aroraga akoragwo akĩrora na ndakoragwo na gwĩtigĩra Ngai.
hata katika ile maovu kuna mtu anaangalia naye hana kumcha Mungu.
Kuna mtu ambaye huwa anaganga,
Nĩ kũrĩ nake
kuna mtu ambaye anaye anaganga, nĩ harĩ mũndũ ũrogaga.
amen. Na kuna mtu ambaye anaganga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ule mtu hana hali ya kumwogopa Mungu, lakini ako na hali ya yani ania yake yote inakuanga mbaya, mawazo yake inakuanga maovu.
No ndarĩ na ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai, no ũhoro wake no gwĩciria maũndũ moru, meciria make nĩ moru.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Haleluya.
Haleluya.
Nimekuja kukutangazia Yeremia 29
Ndoka ngũrathĩre Jeremia 29 thĩinĩ wa mũraini wa 11.
mstari wa 11. Bwana na mpango mwema nawe.
Ngai ena mũbango mwega nawe.
Bwana na mpango mwema nawe, bali sio mpango wa kukumaliza, sio mpango wa kukumaliza, bali Mungu ana msaada wako.
Ngai ena mũbango mwega nawe, no ti mũbango wa gũkũnina, ti mũbango wa gũkũnina, no Ngai ena msaada waku.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Mwathani Jesu arogocwo.
Bwana asifiwe.
Hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũgũkorwo ũikarĩte, ririkanaga Ngai ena mũbango mwega nawe.
Wakati wote ambao utaishi, kumbuka ya kwamba Mungu ako na mpango mzuri juu yako.
Ana hĩndĩ ĩrĩa ũraruta biacara, ririkana Ngai ena mũbango mwega nawe.
Hata wakati unafanya biashara, kumbuka Mungu ako na mawazo mazuri juu yako.
Ana rĩrĩa ũrethwo wĩ bamĩrĩ-inĩ, gũtiramakania kĩrĩa ũragerera, gũtiramakania ruo ũragerera, gũtiramakania maũndũ marĩa ũragerera, no ũndũ ũrĩa wa ma nĩ atĩrĩrĩ, Ngai e hamwe nawe.
Hata kama uko katika familia, haijalishi yale ambayo unapitia, haijalishi uchungu unaopitia, haijalishi yale ambayo unapitia, lakini jambo la ukweli, Mungu ako pamoja nawe.
Gũtiramakania ruo rũrĩa ũragerera, gũtiramakania ũrĩa andũ maragũkĩrĩra, gũtiramakania ũrĩa andũ maraiga, no kĩrĩa ndĩrakwĩra, Ngai ena mũbango mwega nawe.
Haijalishi ule uchungu unapitia, haijalishi vile watu wanakuinukia, haijalishi vile watu wanasema, lakini kile nakwambia, Mungu ako na mpango mzuri juu yako.
Ngai ena mũbango mwega nawe.
Mungu ako na mpango.
Haleluya.
Haleluya.
Mwathani maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Johana 10:10, shaitani okaga kũũraga na okaga gũtunyana na agoka kũnina, no Kristo arehire muoyo.
Maandiko inasema katika Yohana 10:10, ya Shetani anakuja na kuiba na anamaliza, lakini Kristo ni uhai.
Rĩrĩa ũretigĩra gũthiĩ na Kristo, nĩ harĩ muoyo wamũkagĩra.
Chagua Kristo, ni kuna uhai unapokea.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kama unanisikia nipungie mkono.
Okorwo nĩ ũranjigua njoera guoko, okorwo nĩ ũranjigua njoera guoko.
Kama unanisikia nipungie mkono. Shetani alikuja kunyang'anya.
Caitani okire kũiya,
Kuna watu wengi wamenyang'anywa kwa mambo mengi.
na kũrĩ andũ aingĩ maiyĩtwo maũndũ-inĩ, angĩ maiyirwo nginya biacara ciao, angĩ makĩiywo
Wengine walinyang'anywa biashara zao, wengine wakanyang'anywa wazee wao, Wakanyang'anywa vitu vya maana,
Angĩ makĩiywo indo ciao,
wengi wakaibwa vitu vya maana sana, wengine wakaibwa vitu vyao, na wengi wakakufa moyo.
angĩ makĩiywo indo cia goro, ona angĩ makĩiywo indo ciao, ona angĩ magĩkua ngoro.
Lakini nakuja kukutangazia, Bwana ana mpango mwema nawe, ili ukibadilisha njia zako.
No ndoka ngũtangathĩre Ngai ena mũbango mwega nawe. We garũra njĩra ciaku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wenda wega na Kristo.
Ukitaka mazuri na Kristo, Biblia inasema
Biblia ĩraiga atĩrĩrĩ, akuire nĩgetha athĩne,
yeye alikufa ili nikuwe maskini.
nĩgetha akuire ye athĩna, alikufa akawa maskini,
We akuire muthĩni,
ndio mimi alikufa akawa.
akuire nigetha atuĩke mũthĩni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio mimi niwe tajiri.
Nigetha niĩ ndoke
Thĩinĩ wa mũbango wa Ngai na thĩinĩ wa mũbango wothe tũkoragwo naguo, nĩguo ũrona we nĩ ũigĩte biacara, na biacara ĩyo ũigĩte ndũigĩte atĩ nĩgetha ĩhare,
katika mpango wa Mungu na mpango wote ambao tuko naye, na ndio unaona umeweka biashara, na hiyo biashara hujaweka ili isimame na wakati ambapo biashara inaenda,
na rĩrĩa biacara yahana ta ĩrathiĩ thĩ, ũthiaga sako-inĩ kũtoko gũkomba, kana ũgathiĩ bengi ũgakomba nĩgetha ũhote kwarahũra biacara yaku.
wewe unaenda unakopa, ama unaenda kwa banki unakopa ili uweze kuinua biashara yako.
Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai ena mũbango mwega na mũtũrĩre waku, no kamũira agĩte mũbango mwega rĩ, ndĩrenda wĩyũrie atĩrĩrĩ ngoro-inĩ yaku, we wĩna mũbango ũrĩkũ na Kristo Jesu?
Nataka nikwambie, Mungu ako na mpango mzuri na maisha yako, lakini mbele ya kuwa na mpango mzuri, nataka ujiulize katika moyo wako, wewe uko na mpango mgani na Kristo Yesu?
Ndĩrenda wĩyũrie atĩrĩrĩ ngoro-inĩ yaku, thĩinĩ wa wĩra ũcio ũrutaga rĩ, ũrutaga wĩra ũcio na Ngai kana ũrutaga wiki?
Nataka ujiulize katika moyo wako, katika ile kazi ambayo unafanya ukiwa na Mungu ama peke yako?
Haleluya!
Haleluya.
Kuna watu wengine wanaendea irisi mahali,
Kũrĩ andũ magĩraga ithitũ kũndũ,
kuna watu wanaendea irisi kwa sehemu tofauti.
angĩ magĩraga ithitũ kũndũ mbalimbali,
Wengine wanaenda Tanzania kuchukua irisi za kufanya biashara, na ndio maana wengine biashara zao zisimami.
angĩ magĩraga ithitũ nginya Tanzania, na nĩkĩo ũrona biacara ciake itirũgamaga.
Wengine wanasema Bwana Yesu asifiwe, lakini tukikuja katika zile kazi wanafanya.
Angĩ makauga Mwathani agocwo, no toka mawĩra marĩa marutaga.
Alan,
Amen.
unaweza nichezea? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndũngĩhota gũtherema na ithitũ,
Wewe huwezi ukafaulu kwa hirizi,
ndũngĩtheremio nĩ ngoma,
huwezi ukafaulu kwa sababu ya shetani, na huwezi ukatajirishwa na shetani.
na ndũngĩtongio nĩ ngoma. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtongio nĩ ngoma, tondũ wĩra wake nĩ gũka ũgakũiya, no akũhenia atĩ nĩ ngũgũtongia, oke akũninĩre bamĩrĩ, oke akũninĩre andũ a kwanyu, oke akũninĩre ciana ciaku, tondũ wĩra wake nĩ kũhurunja rĩ, wĩra wake ti gwaka kana gũthondeka, wĩra wake ti kuoya na igũrũ.
Hakuna wakati unaweza tajirishwa na shetani, kwa sababu kazi yake ni kuiba. Anakudanganya na akuja kumalizia familia, aje amalizia watu wenu, aje amalizia hata watoto wako, sababu kazi yake ni kufanya, kazi yake si kujenga. Yes, kazi yake si kuinua.
Anakuonete ati akuoya rĩ,
Wakati unaona kama anakuinua, yeye atakuja na akuangushe.
na agoka gũkũgũithia. Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kuna wengine wenyu mmeteswa na magonjwa,
Kũrĩ angĩ anyu mathĩnĩtio nĩ mĩrimũ,
kuna wengi wameteswa mpaka ni madeni walikopa,
angĩ mathĩnĩtio nginya nĩ mathirĩ makombete,
lakini maandiko inaniambia ya kwamba Bwana na mpango mwema nawe, Bwana na mpango mwema nawe.
no maandĩko maranjĩra Ngai ena mũbango mwega nawe, Ngai ena mũbango mwega nawe.
Wewe unaona ni kama umefika mwisho, wewe unaona ni kama hakuna tumaini, wewe unaona ni kama hakuna njia, wewe unaona ni kama hakuwezekani.
We ũrona ta ũkinyĩte mũico, we ũrona ta hatarĩ kĩĩrĩgĩrĩro, we ũrona ta hatarĩ njĩra, we ũrona gũtingĩhoteka.
Hata kama uko na biashara kidogo, hata kama uko na biashara hiyo unayofanya,
Onokorwo wĩna biacara nini, onokorwo wĩna biacara ũraruta, wetĩkia Kristo,
ukimwamini Kristo, hiyo biashara inaweza kuwa kubwa, hiyo biashara inaweza badilika.
biacara ĩyo no ĩnenehe, biacara ĩyo no ĩcenjie.
Hata kama ni mahindi unachoma, ukifanya hiyo kazi na Bwana Yesu, hiyo kazi itasimama.
Onokorwo nĩ mbembe ũracina, waruta wĩra ũcio na Kristo, wĩra ũcio nĩ ũkũrũgama.
Hata kama ni njugu unauza, hizi njugu ukiuza na Bwana Yesu, kwa hakika kazi hiyo itasimama na itakuwa msaada kwa maisha yako.
Onokorwo nĩ njũgũ wendagia, wendia njũgũ icio na Kristo, ũma wĩra ũcio nĩ ũkũrũgama, ũgũkorwo ũteithio kũrĩ
Kwa hivyo unaona ni kama umefika mwisho, nimekuja kukutangazia wakati umekuwa na Bwana Yesu, nakwambia kuna matumaini tena na kuna njia tena.
we ũrona ta ũkinyĩte mũico, ndoka ngũrathĩre hĩndĩ ĩrĩa wĩna Mwathani, nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro rĩngĩ, nĩ kũrĩ na njĩra rĩngĩ.
Ninakuelezea kwamba maandiko inaniambia ya kwamba Bwana ni Yesu agocwo.
Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, maandĩko maranjĩra Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Praise God.
Mwathani agocwo.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Mwathani Jesu agocwo.
Hallelujah.
Ndũgũtũra ndwarerirwo na thĩna ũtũre na thĩna.
Haukulelewa na shida, uishi na shida.
Ambia mwenzako mimi sitaishi na shida.
Ĩra ũcio mũrigainie ndigũtũra na thĩna.
Mwambie mimi sitalewa na siku leo na shida na nikuwe na shida.
Niĩ mwĩre ndiarerirwo na thĩna na ndũre na thĩna.
Mwambie Bwana na mpango mwema nawe.
Mwĩre Ngai ena mũbango mwega nawe.
Mwambie Bwana na mpango mwema nawe.
Mwĩre Ngai ena mũbango mwega nake.
Mwambie Bwana ako na mpango mwema nawe.
Mwĩre Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩake.
Maana ninajua mawazo ninayowazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya.
Nĩ tondũ nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩmwĩciragia, nĩguo Jehova ekuuga, nĩ meciria ma thayũ no ti moru.
Wala ninajua ile mawazo ninawazia.
Ngai nĩ aramenya meciria marĩa gwĩciragia.
Harĩ meciria Ngai aragwĩciria, no ti meciria moru na mũtũrĩre waku, no ti meciria ma gũkwĩhĩria wĩiga-inĩ wa Ngai, ti meciria ma kũnina biacara yaku, ti meciria ma kũnina family, ti meciria ma gũkũnina we, no meciria macio araiga ti meciria moru.
Kuna mawazo Mungu anakuwaza, lakini si mabaya na maisha yako, si mawazo ya kukufanya uache kazi ya Mungu, si mawazo ya kumaliza biashara yako, si mawazo ya kumaliza ndoa yako, si mawazo ya kukumaliza wewe. Mawazo anasema si mawazo mabaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Ile shida tuko nao wanadamu, kuna njia tunayopitia.
Ithuĩ thĩna ũrĩa twĩ naguo andũ, nĩ kũrĩ njĩra tũgeraga.
In the book of Proverbs chapter 14
Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 14 mũraini wa 12, maandĩko maraiga atĩrĩrĩ,
mstari wa 12, maandiko inasema ya kwamba kuna njia tunaona ina ndio nzuri, ama kuna njia mwanadamu hupitia, lakini hiyo njia ni ya kumwangamiza.
nĩ tũrĩ njĩra tuonaga ĩ njega, na atĩ nĩ kũrĩ njĩra mũndũ ageraga, no njĩra nĩ ya kũmũnina.
Mwisho hiyo njia ni mauti.
Mũico wa njĩra ĩrĩa nĩ gĩkuũ.
Mwisho hiyo njia ni mauti.
Mũico wa njĩra ĩrĩa nĩ gĩkuũ.
Kuna njia ya biashara tunaona ndio inafaa, tunapita shortcut katika biashara, lakini mwisho hiyo shortcut ni mauti.
Nĩ kũrĩ njĩra ya biacara tũrona nĩ yagĩrĩire, tũkagerera njĩra ya shortcut thĩinĩ wa biacara, no mũico wa shortcut ĩyo nĩ gĩkuũ.
Kuna wengine wanaona tukifanya corruption, wengine wanaona nikiongana ndio nitaweza kusimama, lakini mwisho wa kuongana ni mauti.
Angĩ marona tũgĩka corruption, angĩ makona tũgĩka atĩ nĩgetha tũrũgame, no mũico wa kũhongana nĩ gĩkuũ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna njia mwanadamu anaona ndio nzuri sana kwake,
Nĩ kũrĩ njĩra mũndũ onaga ĩ njega mũno kũrĩ we,
lakini hiyo njia nakwambia itakutumbukia patupu.
no njĩra ĩyo ĩgũgũikia ithirĩro-inĩ.
Hiyo njia itakutumbukia patupu.
Njĩra ĩyo ĩgũgũtwara o handũ hatarĩ kĩndũ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengi sana wamenyamazishwa
Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makirĩtio
kwa sababu kuna njia walipitia.
nĩ tondũ kwĩ njĩra magerire.
Wengine wamenyamazishia biashara zao, wengine wametamani kufanya mambo makubwa, lakini wajaweza kuangalia hiyo mambo, lakini hiyo mambo haikuweza kuwasaidia kwa sababu ile msingi waliojiwekea, waliweka na ile njia haifai, wakaweka na njia kulingana na mawazo yao.
Angĩ magakirĩria biacara ciao, angĩ merirĩirie gwĩka maũndũ manene, no matihotete gwĩka maũndũ marĩa, no maũndũ marĩa matiamateithirie tondũ wa mũthingi ũrĩa maigire. Mekĩrire na njĩra ĩtagĩrĩire, mekĩrire kũringana na meciria mao.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Wengine wameishi kwa dhambi wakifurahia, wengine wamepita njia za dhambi, wengine wakapita njia za wizi, wengine wakapita njia za chang'aa, wengine wakafurahishwa na pombe, wengine wakaweka biashara na irizi.
Angĩ matũrĩte mehia-inĩ magĩkena, angĩ magereire njĩra cia mehia, angĩ makĩgera njĩra cia ũici, angĩ makĩgera njĩra cia cang'a, angĩ magĩkenio nĩ njohi, angĩ magĩiga biacara na ithitũ.
Hizo njia ndizo walizofuata.
Icio nĩcio njĩra iria marũmĩrĩire.
Wengine wakachanjwa na waganga,
Angĩ magĩkĩrwo ndawa nĩ aragũri,
wengine wakachanjwa na waganga, wakaambia hiyo ndio njia inayofaa.
angĩ magĩkĩrwo ndawa nĩ makĩrwo nĩyo njĩra ĩrĩa yagĩrĩire.
Lakini nakuja kukutangazia kuna njia moja inaitwa Bwana Yesu.
No ndoka ngwĩre, nĩ kũrĩ njĩra ĩmwe ĩtagwo Jesũ.
Ndani ya Yohana 14 mstari wa 6, Yesu anasema ndiyo njia.
Thĩinĩ wa Johana 14 mũraini wa 6, Jesũ arauga nĩwe njĩra.
Hiyo njia ingine unayotafuta, hiyo ni njia ya upotovu, hiyo ni njia ya kukumaliza.
Njĩra ĩyo ĩngĩ ũracaria, ĩyo nĩ njĩra ya rĩũrĩro, ĩyo nĩ njĩra ya gũkũnina.
Na kuja kukutangazia kwamba wachana na hiyo njia mpendwa, kuja katika ile njia inafaa, na hiyo njia ndiyo Bwana Yesu.
Ndoka ngwĩre atĩrĩrĩ, tigana na njĩra ĩyo, ũka kwĩ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na njĩra ĩyo nĩ Jesũ.
Pita ile njia inayofaa.
Gerera njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, araiga we nĩwe njĩra.
Anasema yeye ndiyo njia. Haleluya!
Haleluya. Oh,
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na njĩra icio cia mũkato.
Wachana na hizo njia za mkato.
Mwathani Jesu agocwo.
Bwana asifiwe.
Airĩtu anini makahikio nĩ athuri akũrũ.
Wasichana wadogo wanaolewa na wazee.
Hao wasichana wanajiita slay queen,
Hawa inaitwa metaga slay magathiĩ na macuga daddy
wanaenda na sugar mami kwa sababu wanataka utajiri wa haraka.
nĩ tondũ nĩ marenda gũtajirika na ihenya.
Hao wazee wamechukua wasichana wadogo, nao mama wazee wamechukua vijana wadogo.
Athuri aya makoya ciana nini na watumia akũrũ makoya ciana nini,
Vijana wengine wamepotelea kwa pombe.
anake angĩ makorĩra njohi-inĩ.
Andũ arĩa maimĩte kũrĩa gwitũ Central, andũ acio matecetwo mũno nĩ njohi, atumia makanyamarĩrio thuri nĩ njohi.
Wao watu ambao wametoka kwetu Central wameteswa sana na pombe. Wamama wazee wao na pombe, lakini nimekuja kukwambia rafiki wa Kiganjo, nimekuja kukwambia
No ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũrata wa Kĩganjo, ndoka gũgũtangathĩra atĩrĩrĩ, nĩ harĩ njĩra ĩmwe tu ĩngĩgũtwara muoyo-inĩ, na nĩyo Jesu Kristo.
kuna njia moja inaweza kuelekeza uzimani na ni Yesu Kristo.
Njĩra ĩyo ũragerera nĩ ya rwĩro, njĩra ĩyo ũragerera nĩ ya rwĩro.
Hiyo njia unapitia ni ya kupotea. Hiyo njia unapitia ni ya upotezi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa, ninakuambia okoa maisha yako.
Ndĩrenda ngwĩre honokia mũtũrĩre waku.
Baba yetu ametuambia kwamba kulikuwa na tajiri na Lazarus,
Baba witũ nĩ atwĩra nĩ kwarĩ gĩtonga na Lazaro,
na wakati Lazarus akufa na tajiri akafa,
na hĩndĩ ĩrĩa Lazaro na gĩtonga makuire,
kwa sababu ule tajiri alijichagulia njia ya kuzimu,
nĩ tondũ gĩtonga nĩ gĩathurire njĩra ya rĩũrĩro,
naye Lazaro akachagua njia ya uzima.
nake Lazaro agĩthurĩra njĩra ya muoyo.
Maandiko inasema ya kwamba Yesu akipeana hiyo parable,
Jesu kana andĩko maigaga Jesu akĩheana ngerekano ĩno,
Lazaro akaenda akalalia kifua ya Ibrahimu,
Lazaro agĩthiĩ agĩkoma gĩthũri gĩa Ibrahimu,
lakini ule tajiri akaenda kuzimu.
no gĩtonga kĩrĩa gĩgĩthiĩ
Bwana Yesu asifiwe.
mwaki-inĩ. Mwathani agocwo.
Kama utatubu mpendwa, utatumbukia na dhambi, onokorwo Ngai na mũbango mwega nawe, we waga kwĩrira, we waga gũcokerera Ngai, no tige na njĩra ĩyo ũrona nĩ njega, cokerera njĩra ĩrĩa ya ma, na nĩyo Kristo Jesu.
Okorwo ndũkwĩrira mũrata, ũgũtũra na mehia. Hata kama Mungu ako na mpango mzuri kwako, ukikataa kutubu, ukikataa kumrudia Mungu na uachane ile njia ambayo unaona, rudie njia ambayo inafaa, na ndiye Kristo Yesu.
Warega kũgerera njĩra ĩyo, oma oma na ũkahĩa.
Ukikataa kupitia ile njia, hakika hakika utachomeka.
Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 12 mũhari wa 2, na akĩona mabuku mahumbũrio, hata katika kitabu ya Ufunuo 20 maandiko inaniambia ya kwamba nikaona vitabu vimefunguliwa na vitabu vingi vikafunguliwa, lakini kuna kitabu moja kilifunguliwa, na yeyote alikuwa katika ile kitabu.
Maandiko inasema katika kitabu cha Danieli ya 12 mstari wa 2, nikaona vitabu vikafunguliwa. Ona thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 20 maandiko inasema ngĩona mabuku mahingũrwo na mabuku maingĩ makĩhingũrwo, no nĩ harĩ ibuku rĩmwe rĩahingũrirwo, na atĩ wothe.